Jumapili imefika, hawa BAWACHA bila sisi kufahamu kikanisa kama wamekuja pale kanisani. Kanisa langu ni kubwa hapo. Kwa hiyo waliingia na wameingia kanisani, na ninadhani walisensi kwamba tunatafutwa, tunafuatiliwa, kwa sababu simulizi nilizo na uhakika nazo ni kwamba hawakuingia na mavazi ya Chadema kwenye eneo la kanisa, lakini wameingia wakaenda ufichoni mahali fulani, wakavaa sasa nguo za Chadema na baadaye wakaingia kanisani na wameshiriki ibada vizuri tu. Tuna kanuni moja, haturuhusu sana mambo ya siasa yafanyike kanisani, lakini pia wakati mwingine tunaongozwa na busara na hekima ya hali ya juu. Aliyeongoza ibada siku ile hakusema kabisa kwamba nyinyi mliovaa nguo za Chadema ondokeni hapa. Hapana, hakusema. Na baadaye nilipomuuliza akasema, mimi sikuwa naona vizuri, niliamini ni chama fulani cha kitume, kwa sababu tuna vyama vya kitume ndani ya kanisa Katoliki. Tuna WAWATA wanavaa nguo zao za WAWATA, halafu tuna UWAKA na wenyewe wana nguo zao, tuna Moyo Mtakatifu wa Yesu wana nguo zao, tuna VIWAWA. Kwa hiyo kumbe yeye alipoona wameingia alijua tu ni waumini katika harakati za chama